Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tuko salama, lakini niseme pia kwamba timu iko katika mwendelezo. Timu ilikuwa mapumziko ya siku 5 tu, kwa maana ya kwamba timu ilikuwa kambini. Timu ambayo imeingia kambini kwa maana ilikuwa nje muda mrefu ni timu yetu ya senior ambayo ina wachezaji wachache tu, ni wachezaji karibuni 11 12 tu ambao ndio wanaocheza kwenye kikosi kile kikubwa na ambao hawakuwepo kambini kwa muda mrefu, lakini waliobakia wote walikuwa kwa kambini na wakiendelea na programu zetu mpaka tulipositisha programu zetu kwa ajili ya kuwapumzisha, lakini pia kucheza michezo miwili ya ligi kuu. Niseme kwamba timu hii tumeiunda na ni mpango maalum, ni mpango ambao haujazoeleka, ni mpango mpya. Kwa hiyo nafahamu watu wengi wanapata tabu juu ya mpango mzima wa kuendesha hii timu, lakini niseme kwamba Watanzania kwanza wanatakiwa kuwa na subira, wajaribu kuona kwamba kipi kinafanyika, kwa sababu kuna vitu vingine huwa vinafanyika nje ya utaratibu ambao tumeuzoea. Sasa kinachotusumbua watu wengi ni mazoea. Watu wamezoea utamaduni fulani, kwa hiyo wanataka kuona kile kile kila siku. Hapana, kuna wakati mwingine kuna kuwa na ubunifu ambao tunajaribu kuangalia unaweza kutusaidia kufika wapi. Tuna wachezaji wachache, namba yetu hawazidi wachezaji 42 40 kila wakati, na wachezaji hao wanawakilisha timu zetu tatu. Na tuliprune sana timu yetu kubwa ya taifa, tulipunguza namba ya wachezaji wengi wa Twiga Stars, tubakie na wachezaji wasiozidi 10 mpaka 11 kutoka kwenye Twiga Stars. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba kuna wachezaji wengi sana ambao ni wazuri, wazoefu na uwezo mkubwa, wamekuwa si sehemu ya kikosi mara kwa mara. Lakini pia tumekuwa na namba kubwa ya wachezaji vijana kwa maana timu yetu ya under 17 na wale under 20, takriban wachezaji 30. Kwa hiyo katika muunganiko huu wote lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu imara ya Twiga Stars ambayo itakuja kushindania kucheza fainali za kombe la dunia za mwaka 23. Kwa hiyo ni ndani ya miaka miwili hii tuna kazi ya kuipika hii timu kuhakikisha kwamba inafikia malengo. Huu ni mpira, kuna vitu vingi vya kuangalia. Tunaangalia level ya mpira tunakwenda kucheza. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunazingatia kwenye kuchagua wachezaji wa hii timu. Lakini pia ni kuwashindanisha wachezaji, kwa maana kwamba mchezaji anapokaa ndani ya kikosi kwa muda mrefu maana yake huwa anajisahau, lakini anapokuwa nje ya kikosi inampa nafasi yeye kutafuta nafasi ya kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ningependa kuona wachezaji wanapigania nafasi ya kuingia national team na sio ile ambayo walikuwa wamezoea kwamba timu ikiitwa kila fulani na fulani na fulani wanakuwa kwenye timu wamo. Kwa hiyo ni utamaduni mpya ambao watu wengi hawajauzoea, lakini naamini kabisa kwamba kikubwa tuangalie mafanikio ya mpango ambao tuko nao. Tuko kwenye mashindano ya kutafuta fainali za dunia, tumecheza michezo minne na tumeshinda yote kwa 100%. Ni sehemu ambayo Watanzania ningefikiri kwamba tunashikamana kuona kwamba haya mazuri machache ambayo tumeyapata namna gani tunaenda katika hatua ya pili baada ya kuanza kujaribu kuangalia matatizo wakati tunafanikiwa. Sasa kubwa ni kwa wadau wote wa mpira wajaribu kuwa nyuma ya technical staff. Mimi ni kiongozi tu, kwa maana ya kwamba wako makocha bora sana na wenye uwezo mkubwa sana, lakini kwa sasa hivi mimi ndo naongoza hii vita, na kama mimi naongoza hii vita manake watu wanataka kujaribu kuona naongoza vipi na mwelekeo wangu unakwenda vipi. Kwa hiyo kikubwa ni kunisapoti ili ni yale mawazo ninayofikiria yaweze kuwa sahihi, na wakati mwingine siku challenge tu kila wakati kwamba ndio sababu ya kufikia maendeleo. Kwa hiyo niseme kwamba Watanzania tuwe makini, vijana wameona wako mazoezi, wako na ari kubwa kabisa ya ushindani, na tumechagizwa na matokeo ambayo tumeyapata. Tunakwenda kwenye hatua ya pili, hatua muhimu kabisa. Tuna mechi dhidi ya Uganda nyumbani na ugenini, na tuna mechi dhidi ya Senegal nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tushinde michezo hii ina maana kubwa kwetu, kwa sababu tukiwatoa Uganda itabakia step moja kwenda kwenye World Cup, ni hatua kubwa sana. Lakini pia tukiwatoa Senegal tuna hatua mbili kwenda kwenye World Cup, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo tuangalie tunakoenda kwanza sasa hivi na tusiangalie wapi tunakotoka.